Hizi si taarifa njema kwa siku ya leo kuelekea katika mchezo wa Simba dhidi ya Al Ahly, ambapo taarifa tulizozipata ni kuhusiana na ajali ambayo wamepata mashabiki wa timu hiyo waliokuwa wakisafiri kwenda Dar kwa ajili ya kuisapoti timu yao. Katika eneo la Vigwaza, basi dogo aina ya Costa lililobeba mashabiki wa klabu ya Simba limepata ajali mapema alfajiri ya leo katika eneo la Vigwaza. Taarifa za awali zinasema mashabiki hao walikuwa wakitokea Tunduma kwenda Dar es Salaam, ambapo leo klabu hiyo ina mchezo wa robo fainali ya klabu bingwa Afrika dhidi ya Al Ahly ya Misri majira ya saa 3 za usiku. Kuhusiana na ajali hiyo, na wakati huo taarifa nyingine zikieleza kuwa mtu mmoja ndiye ambaye amefariki dunia, lakini taarifa zaidi ambazo zitatolewa tutaweza kujuza zaidi. Wakati huo kuna ajali nyingine ambayo imetajwa kuweza kutokea mkoani Morogoro ikihusisha mashabiki hao hao wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mashabiki hao wamepata ajali katika eneo la Doma Morogoro, wakiwa wanatokea Kiwira ambayo imetokea siku ya leo. Sasa kuhusiana na ajali hiyo, klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kupitia ukurasa wao wa Instagram na kurasa zao rasmi imeweza kutoa chapisho lao likieleza kuwa uongozi wa klabu ya Simba umepokea kwa masikitiko taarifa ya ajali za mashabiki wetu zilizotokea usiku wa kuamkia leo wakiwa njiani kuelekea Dar es Salaam kushuhudia mchezo wa robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Al Ahly. Ajali ya kwanza imehusisha mashabiki wa tawi la Kiwira Rungwe la mkoani Mbeya ambapo imetokea katika eneo la Vigwaza Pwani. Taarifa za awali kutoka jeshi la polisi zinaeleza mtu mmoja amepoteza maisha. Ajali ya pili ni tawi la Wekundu wa Boda kutoka Tunduma iliyotokea Doma mkoani Morogoro. Taarifa kutoka eneo la tukio inaeleza kuwa mtu mmoja ameumia na hakuna madhara makubwa. Tayari viongozi wa Simba wanaelekea eneo la ajali Vigwaza ili kutoa msaada zaidi kwa waathirika. Uongozi unatoa pole kwa wote walioathirika na ajali hizo, familia pamoja na wanasimba wote kwa ujumla. Taarifa hiyo ikitolewa na Wekundu wa Msimbazi Simba siku ya leo kuhusiana na ajali hizo. Endelea kutufuatilia kwa taarifa zaidi, nasi tutaendelea kujuza kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea.